General wastaafu, Mheshimiwa Waziri atawakabidhi magari kutokana na sheria hiyo tunayoisema, na kama nilivyowabrifu, sheria ile inaruhusu magari haya tuyafanyie service, tuyafanyie huduma, na kwa kweli tungependa myatumie vizuri, na yakiwa na shida mtuambie, kwa sababu huduma hizo zinatolewa na serikali. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kuja. Naanza na General RP Mboma. Katika hii bahasha utakayomkabidhi kutakuwa na barua ya katibu mkuu ambayo inamkabidhi, kutakuwa na kadi ya gari na kutakuwa na nyaraka nyingine ya allocation. Kwa hiyo hizi barua ziko mbili na zote zinafanana. Na of course tutawapa na ufunguo wa gari.
Moja, mbili, tatu.
Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Bashungwa Mbunge, amekabidhi magari mawili mapya kwa majenerali George Marwa Waitara mstaafu pamoja na Jenerali Robert Philemon Mboma mstaafu. Tukio hilo limefanyika makao makuu ya Wizara Mtumba jijini Dodoma.
Asante sana. Asante. Hongera sana.
Kabla ya Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kutoa neno, Jenerali George Marwa Waitara mstaafu alitoa shukrani akifuatiwa na Jenerali Robert Philemon Mboma mstaafu.
Mheshimiwa Waziri, kwanza naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu katika kutujali na kututhamini, kutupatia magari haya, tunakuwa na uhakika usafiri. Tunamshukuru sana, na kwa kweli naomba umfikishie shukrani zetu. Tumefurahi na tumeona jinsi anavyotujali wastaafu. Pia tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayofanya katika kuliongoza taifa letu. Sisi tunaendelea kumwombea afya njema, aendelee kutuongoza na yanaonekana anayoyafanya. Kwa hiyo nayo hilo tunamshukuru na tunaendelea kumwombea. Nikushukuru wewe binafsi kwa kuchukua muda wako kutukabidhi wewe mwenyewe magari haya. Ratiba yako najua ni finyu, lakini ulikuwa unatueleza pale umekimbia kutoka kwenye kikao ukamwomba Waziri Mkuu kuja kutukabidhi magari haya. Umfikishie vile vile salamu zetu Waziri Mkuu kukuruhusu, maana angeweza kusema hapana, lakini naye ametuthamini sana. Naomba umfikishie salamu zetu. Katibu Mkuu, nikushukuru sana.
Asante.
Wakati naomba hili ukaniambia rais aishaagiza.
Ndio.
Nakushukuru sana kwa kutekeleza yote haya, na leo ndio hivi umetukabidhi.
Nashukuru.
Najua nilikuwa nikikwambia gari langu na matatizo kidogo, nimewanyang'anya sijui TANAPA kidogo, nikagundua kumbe kapu na kamishna wa uhifadhi wamesoma pamoja. Kwa hiyo walikuwa wanawasiliana, haikuwa ngumu kwake. Kwa hiyo nakushukuru sana sana, maana ulikuwa unatupa moyo, yako njiani, mara yuko hivi, yako njiani. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ratiba ni fupi, yeye tulikuwa ni shukurani. Narudia tena toa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Rais na kushukuru na wewe kwa kutukabidhi haya magari. Asante sana.
Asante sana Jenerali, asante.
Asante sana.
Nitakuwa narudia karibu aliyosema mwenzangu kwa sababu Mimi kama alivyokuwa mwenzangu, tulikuwa hatutegemei kwamba kweli leo tutapata magari. Nakumbuka wakati fulani uliponitembelea nyumbani kwangu nilikuomba gari, na wakati mwingine katibu mkuu ulikuwa niambia kwamba tunashughulikia, tunapeleka wizarani, hela ziko zimetengwa. Nilikuwa najua mnafanya kazi hiyo na mnafuatilia sana. Mimi gari nilikuwa natumia nilipewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mwinyi alipokuwa waziri wa ulinzi wa wizara yetu, na ilitokana na gari kabla ya hilo lilikuwa nimekaa nalo muda mrefu, lilikuwa limezeeka, na nikafanya ziara ya kwenda Mbeya kwenye kilio ikaharibika. Namshukuru sana waziri wangu wakati huo, alihakikisha ametafuta gari hilo ambalo nimekaa nalo sasa miaka 7. Alinipa gari zuri jipya na bado ninalo, halijanipa shida yoyote. Lakini nakushukuru kwa kuonekana tu gari hili naona ni zuri. Nimevutiwa sana na nafikiri muda wake na mimi nitajitahidi kulitumia vizuri na niishi nalo kwa muda mrefu zaidi, na nashukuru umenipa. Lakini Rais, nipelekee shukurani zangu za kushukuru kutenga hela na kuhakikisha anatununulia na kukabidhi wewe mkishirikiana na katibu mkuu. Tafadhali tufikishie salamu zetu na shukurani. Mwenzangu amejaribu kusema mazuri ya rais. Kwa kweli rais mimi naona ni maalum sana yule. Na nashukuru tuko Dodoma na Dodoma imejengwa vizuri na mambo yote yanakwenda vizuri. Napenda kusema sana, lakini nakumbuka umesema waziri wetu ana shughuli nyingine.
Afadhali umekumbuka. Uzee nao unakwenda, alafu
Mimi mzee kuliko wewe, kwa hiyo mambo yangu ya kizee.
uzee nao unakwenda.
Nakutakia kila kitu safari, tufikishie salamu kwa rais na mpe shukurani zetu.
Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na kutujalia afya njema na kutupa fursa ya kukutana mahali hapa kwenye Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa tukio ambalo tunalitekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwamba angependa kuhakikisha pamoja na majukumu muhimu ya kuendelea kujenga ustawi wa majeshi yetu na kuyaimarisha kiulinzi. Mheshimiwa Rais ni maelekezo yake kwamba Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa niaba yake tusimamie stahiki za majenerali wastaafu, wakuu wa majeshi wastaafu pamoja na majenerali kama Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa alivyosema. Kwa hiyo na sisi tuendelee kumhakikishia na kumwahidi Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu maagizo yake haya tutaendelea kuyatekeleza, na ninafurahi toka Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan toka ameniteua na kunipa majukumu ya kumsaidia kama waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ninaendelea kumshukuru kwa imani hiyo.
Moja ya jukumu ambayo nilifanya ilikuwa ni kuwatembelea wakuu wa majeshi wastaafu. Nikawa nimekamilisha ratiba hiyo kasoro ratiba ya jenerali mstaafu Waitala, ratiba zilikuwa zinapishana pishana, hiyo ndio ilikuwa imebaki, lakini Mwenyezi Mungu ataniwezesha nitakuja nyumbani kutembelea.
Sawa sawa. Karibu sana.
Kwa hiyo tutaendelea kuwa pamoja nanyi kama alivyotuagiza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, na muda wowote mtakapotuhitaji sisi vijana wenu tuko tayari. Mimi na katibu mkuu tupo kwa ajili yenu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuwapa afya njema, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwaimarisha kiafya. Nyinyi ni hazina nyeti ya taifa letu. Kwa kipindi ambacho tumekaa na nyinyi wakati tunasubiri tukio hili, mmetupa historia ya muhimu yenye utajiri mkubwa sana wa maarifa. Kwa hiyo tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu awape maisha marefu na afya njema. Muendelee kumsaidia mkuu wa majeshi aliyepo sasa Jenerali Jacob Mkunda, na nitumie nafasi hii kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo anaifanya ya kuongoza majeshi yetu akimsaidia Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Lakini pia niwashukuru pamoja na tukio hili la kuwakabidhi magari, kwa na hilo niwashukuru. Lakini pamoja na kuwakabidhi magari haya, cha kwanza kabisa yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tuwape magari ambayo yanatengenezeka na spare zake zinapatikana kwa urahisi, magari ambayo mnaweza mkaenda popote bila kuwa na wasiwasi kwamba spare tunapata wapi. Magari haya ni Toyota Land Cruiser, gari ambalo wote tunafahamu ni magari ambayo tumeyazoea, ni magari mazuri, spare zinapatikana kiurahisi, lakini pale ambapo mtahitaji msaada wa kiufundi au kwa namna yoyote vile, katibu mkuu amewaambia wizara iko tayari kuwapa miongozo na kusaidia kuhakikisha haya magari muda wote yanafanya kazi ili yaweze kuwasaidia. Maelekezo yangu kwa wale madereva ambao watawaendesha, kwanza waendeshe katika namna ambayo mtakuwa salama. Wasifurahie ukikanyaga pedo ya mafuta kidogo gari linakimbia kama jenerali mstaafu Mboma wakati ni pilot. Sasa magari ya siku hizi na injini zake unaweza ukadhani ni ndege ya chini. Kwa hiyo madereva mimi naomba wasifurahie hiyo wakasahau kwamba wanayo maisha yao, wanayo maisha ya majenerali wastaafu pamoja na abiria mtakao kuwa nao, muda wote waendeshe kwa utulivu na kwa umakini. Bado tunawapenda, tunaomba Mwenyezi Mungu awape maisha marefu. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa sehemu ya hili tukio, na nitafikisha pongezi zenu na shukrani zenu kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Anawapenda, anawathamini na ametuelekeza kwa upendo huo huo na kwa kuwathamini, basi sisi kwa niaba yake tuendelee kuwa na nyinyi, kujua hali zenu, na pale ambapo mtahitaji serikali, basi kupitia wizara yenu ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tutakuwa tayari kushirikiana pamoja nanyi. Ni kushukuru Katibu Mkuu kwa uratibu mzuri. Najua haikuwa kazi ndogo, nenda rudi hazina, nenda rudi, alikuwa ananiambia kila hatua. Kwa hiyo nikushukuru kwa namna ambavyo umesimamia vyema maelekezo ya Mheshimiwa na Amiri Jeshi Mkuu. Lakini niwashukuru wote ambao mmeshiriki katika kufanikisha tukio la leo, na tuendelee hivyo hivyo kuhakikisha majukumu ya wizara sisi tunafanya, wote tunafanya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Kwa hiyo Katibu Mkuu pamoja na timu nzima ya wizara ni kushukuru sana. Baada ya kusema hayo, Majenerali wastaafu, sisi kule kwetu tunasema ukiongea kuwe kuna kipimo na fike mwisho. Unaweza ukaongea sana afu ukaharibu. Sasa naomba nisiendelee sana, basi itoshe kwamba tunayo furaha kubwa na tunaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuwajalia afya njema muda wote. Karibuni sana kwenye wizara hii ya kwenu ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Asanteni sana kunisikiliza.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Tunapatikana pia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz.